Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Msichafue tabia na mwenendo mzuri wa mwenzenu kwa ajili ya maneno yenu. Na jana alikuwa shule ya sekondari Usongwe. Yote anaonesha namna ambavyo anapenda kuwa karibu na matatizo ya wananchi wenzake. Tusemeni takbiri mashekhe.
Takbir!
Tena
Takbir!
Ni kauli ya Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mohamed Ali Mwansasu akielezea wasifu na tabia shirikishi katika jamii zinazofanywa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Shekhe Mwansasu amesema hayo wakati wa hafla fupi ya makabidhiano ya saruji na mabati kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za Shekhe wa Mkoa wa Mbeya na Shekhe wa wilaya kutoka kwa taasisi ya Tulia Trust mwishoni mwa juma.
kiukweli nikisema niseme yote, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unayoyafanya ningekuwa nakuelezea wewe naweza nikamaliza, lakini mambo unayoyafanya naona muda wala hauwezi ukanitosha. Maana naye Jake anakusaidia kweli kweli. Na huwa nawaambia watu, inawezekana mtu fulani umpendi, lakini ukampenda kupitia matendo yake. Wakasema tutakuja kupokea msaada kwa matendo mazuri anayotufanyia. Na jana alikuwa hapo Usongwe pale. Na yataja haya Mheshimiwa Naibu Spika, hawa ni miongoni mwa Watanzania wako wanaokupenda kweli kweli. Nikawauliza swali la mwisho, watu wakisema misaada hii kwa ajili ya ubunge, labda Mbeya mjini, hapa Mbalizi ni Mbeya mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hapa panataka kujengwa ofisi ndogo ya shehe wa mkoa, chumba kizuri chenye hadhi, chumba kingine ofisi ya shehe wa wilaya, chumba kingine kitakuwa ni cha kwa ajili ya umoja wa vijana, ambao tukasema jamani, kafanyia jambo fulani kule, unakwenda kwa nguvu zote. Kwa hiyo pia chumba kingine kitakuwa ni kwa ajili ya ofisi ya umoja wa vijana. Cha mwisho ambacho kitakuwa cha nne kitakuwa kwa ajili ofisi ya akina mama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya, Ustaz Musa Abdalla, amesema kuwa jitihada zinazofanywa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na taasisi yake kuisaidia jamii zinapaswa kuenziwa.
Muda mfupi uliopita, Mheshimiwa Shekhe, wakati tulikuwa tunafanya ibada, alikuwa anatuambia sisi Waislamu, anasema kuheshimu kwanza, kuipenda nchi yako na kuheshimu viongozi ni sehemu ya ibada, na tuachane na maneno yanayowatukanisha viongozi wetu wakuu. Sasa haya yanayofanyika yanafanyika ni kwa sababu ya imani ya mtu alionayo. Na akatoa mfano akasema, tukisema Mheshimiwa Naibu Spika anatafuta ubunge, sasa hili ni jimbo la Mbeya vijijini, sio mjini. Sasa ubunge sasa anautafuta katika kila eneo, sasa atakuwa mtu wa namna gani? Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie haya unaotufanyia sisi yawe ni sababu ya kukufikisha kule mbele. Leo katika kitabu chetu cha wageni umetuandikia naibu spika. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kesho kutwa utatuandikia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akizungumza na baadhi ya Waislamu waliohudhuria wakati wa makabidhiano hayo, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema kuwa serikali inahitaji ushirikiano kutoka kwa viongozi wa dini ili kuendeleza na kudumisha amani na utulivu wa nchi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na mimi nimefurahi siku ya leo kufika hapa. Sura chache tunafahamiana, tumeonana hapa na pale, lakini nyingi hatufahamiani. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa siku ya leo na niwashukuru sana kwa heshima mlionipa ya kuwakuta kwa wingi namna hii. Tulifahamu ni kweli tunakuja kukabidhi vifaa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, lakini hatukufahamu tungekuta umati mkubwa namna hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa heshima mliotupa. Ndugu zangu, yamezungumzwa mambo mengi hapa. Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja.
Milango tunayopita ya hizi dini zetu, na sisi kama Watanzania tunao uwezo wa kuishi pamoja hata kama tuko dini tofauti. Na kuishi kwetu pamoja sio kwa kuzungumza, kuishi kwetu pamoja ni kwa matendo. Na nadhani ni dhahiri, sikusudii kuyarudia yale ambayo viongozi wetu wameyasema. Sisi kama sehemu ya uongozi wa nchi hii tunatamani tuendelee kushirikiana na ninyi kwa karibu, si tu waumini lakini viongozi wa dini mbalimbali, kwa sababu wao ndio wanaoturahisishia sisi kazi ya kuongoza, kwa sababu wao wakifundisha mambo yaliyo mema na ya amani kwenye nyumba zetu za dini, basi nchi yetu inakuwa salama. Niseme tu kwamba haya mengine yanayozungumzwa hapa na pale ameeleza kwa kirefu sana shehe mkuu wetu wa mkoa, lakini pia mwenyekiti wetu, yasituondoe kwenye mstari. Sisi tunako mahali tunakotaka kufika na tutafika huko inshallah.
Amina.
Yasituondoe kwenye mstari. Wazungumzao Mwenyezi Mungu amewapa vinywa, kwa hiyo watazungumza. Lakini tunatamani wao wangekuwa waumini wazuri ili wasizungumze yasiyofaa.
Na
Siku ya leo tumeleta mabati bando 4 kwa ajili ya yataweza kuwezeka ofisi nzima inayojengwa, kwa hiyo yatakamilisha kuwezeka.
Allah.
Lakini pia tumeleta mifuko 40 ya simenti kama tulivyokuwa tumeombwa, na kwa sababu sisi sote tupo, tutaendelea kushirikiana.
Allah.
Kama kuna changamoto za hapa na pale, basi tutaelezana, lakini kwa kadri maombi yalivyokuwa yameombwa, yaliombwa vifaa hivyo na pia fedha kidogo kwa ajili ya mafundi. Kwa hiyo jumla ya vifaa tulivyoleta kwa maana ya mabati, simenti na hiyo hela ndogo ya mafundi itakuwa shilingi milioni 2 kwa ujumla.
Na hizi ni dua na baraka kutoka kwa wazee wa Kiislamu wa eneo hili kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson.
Tunatoa shukrani kubwa kwa hayo ambayo yote mmejaribu kuyafikisha hapa na kututendea kwa leo. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi insha Allah.
Kwa kweli kama tulivyomfikia wageni, alhamdulillahi rabbil alamina.
Tunamshukuru kwa kuweza kuendesha Uislamu na kufanyia vyema Uislamu, japokuwa yeye si Muislamu. Tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie kheri, amuondolee shari, kila ajaye na shari kwake haijua yake siri. Mwenyezi Mungu aivunje yake dhamiri isiweze kusimama, alitakalo kwake lisiwe, angamie yeye.
Majina naitwa Maimuna Mbokile Mwakilasa, natokea Mbalizi, msikiti wa Kati. Tunashukuru kwa msaada wa Mheshimiwa Naibu Spika Tulia. Tunashukuru, Mwenyezi Mungu amjalie, amwekee wepesi katika shughuli zake.
Mimi kwa jina naitwa Mwanaisha George Mkoma, nimetokea msikiti Mkongwe. Mimi natoa shukrani kubwa sana za dhati kwa huyu aliyetuletea hivi vifaa katika huu msikiti wetu. Pia mimi ndio mamake wa shehe wa mkoa huu.
Jina naitwa Asha Saidi, ni muumini wa msikiti wa Kati. Namshukuru mheshimiwa kwa kutusaidia msaada. Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie umri mrefu wenye heri na baraka, azidi kuwasaidia na watu wengine.
Jina naitwa Ahmed Juma, ni katibu baraza la wilaya ya Rungwe. Kwa kweli huyu mama kwa misaada hii anayotoa, alitoa sana kwa hali na mali, na tunachomwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumjalia kile anachokiweza akifanye, na kile anachoshindwa basi Mwenyezi Mungu ametia hidaya yake. Lakini kwa sisi Waislamu kwa kweli anajitoa sana kutusaidia misaada chungu mzima. Kuna misaada imetoka katika kuwaita wafadhili, kuleta kutujengea misikiti miwili ya kisasa katika wilaya ya Rungwe.
Alamin, tunakuomba ya Mwenyezi Mungu wajalie viongozi wetu afya njema, umjalie mgeni wetu pamoja na msafara mzima walioongozana hapa ya Rabbul Alamin waweze kuweza kukamilisha yale ambayo waliokuwa wamekuja nayo.
Kutoka hapa katika msikiti mkongwe uliopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.